السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuko katika Ijumaa ya pili ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao ni mwezi tutaupata kila mwaka mara moja, ndani ukiwa na kheri nyingi sana na mazuri mengi sana ambayo Muislamu akiyakosa mazuri kama hayo katika mwezi mtukufu hunu wa Ramadhani hatoweza kuyapata mazuri hayo tena katika miezi mingine isiyokuwa ya Ramadhani. Kwa hiyo ni juhudi mtu aichukue, mimi na wewe tujibidiishe katika kuyapata yale mazuri na kuzikimbilia zile kheri ambazo kwamba ziko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuifaradhisha Ramadhani aliziteremsha aya kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimwambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao kwamba mmeamini, imefaradhiwa kwenu nyinyi funga kama ilivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mupate kuwa wachaji Mungu. Utaona tumeamrishwa sisi kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tumeamrishwa kufunga, lengo kuu na madhumuni ni saumu imtwae Muislamu imfikishe katika takwa, imfikishe katika uchaji Mungu, awe ni mwenye kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo lengo kuu la ibada hii ya funga. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbali na kutufaradhia sisi funga, akatutajia ya kwamba kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile ilivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu. Yani sio nyinyi peke yenu ambao kwamba mmefaradhishwa hii ibada ya mtu kukaa na njaa min tulu'i alfajri ila ghurubi shams, kutoka kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Ibada hii siyo sisi ummatu Muhammad peke yetu ambao kwamba tumefaradhishiwa ibada ya kufunga, bali pia imefaradhishwa ibada kama hii kwa waliokuwa kabla yetu wengi. Na wenye tarikhi wasema Saidina Adam pia alikuwa anafunga, alikuwa akifunga siku tatu katika mwezi, na baadhi ya tarikhi yasema alikuwa akifunga zile siku nyeupe, manake mwezi unapokuwa tayari wang'ara ama kukamilika. Saidina Nuh pia naye alikuwa akifunga siku tatu vile vile zile siku nyeupe. Saidina Daud, Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia katika hadithi, khairu siyami siyamu Dauda, bora zaidi ya funga ni funga ya Saidina Daud. Kana yasumu yauman wa yuftiru yauman, alikuwa akifunga siku akila siku. Yani leo yafunga, kesho yuache, kesho kuto yafunga, siku nyingine yuache. Namna hiyo ndio alikuwa maisha yake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akituambia bora zaidi ya funga ni funga ya Saidina Daud, kuonesha kwamba kabla yetu waliokuwa nyuma pia nao walikuwa na hii ibada ya kufunga. Saidina Suleimani yeye alikuwa kinyume na mitume wengine katika utaratibu wa kufunga. Alikuwa akifunga siku tatu mwanzo wa mwezi, siku tatu katikati ya mwezi na siku tatu mwisho wa mwezi. Yani kwa mwezi atafunga siku tisa, lakini tatu mwanzo, tatu katikati, tatu mwisho. Kwa hiyo kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhiwa waliokuwa kabla yenu, kina Saidina Daud, kina Saidina Suleiman, Saidina Ibrahim pia naye utaratibu wake ulikuwa ni kama Saidina Adam, akifunga siku tatu katikati ya mwezi. Na ukimwangalia Saidina Musa naye pia, wa wa'adna Musa 30 laila. Nabii Musa alipewa kufunga siku 30. Amefunga siku 30, aende miqatu rabbih, kwenda kuzungumza na Mola wake. Ilipofika siku ya 30, akiisikiza mdomo wake namna harufu inayotoa, hakupendekezewa Saidina Musa kwenda kwa Mwenyezi Mungu wakati mdomo wake wanuka namna hiyo, ambao ni hadithi mbele tutakuja kuisoma namna ya mtu namna anavonuka huu mdomo wakati wafunga. Sasa Saidina Musa hakupendelea kwenda kwa Mwenyezi Mungu na ile harufu. Wakati amepita njiani akaokota baadhi ya vipande vya mti akasugulia nayo mdomo wake, au akatafuna vile vipande kuondoa ile harufu ya mdomo iliyokuweko kwa kufunga siku 30. Alipofika miqatu rabbihi, kuna kuzungumza na Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akamlaumu kwa kile kitendo cha yeye kutafuna vile vipande vya mti kuondosha ile herufi. Wa atmamnaha bi'ashr, tukamuongezea tena siku 10. Saidina Musa akafunga siku 40. Fatamma miqatu rabbihi 40 laila, ikawa ahadi ama miqati ya Mola wake ikawa ni siku 40. Bali katika aya nyingine tuambiwa wa'adna Musa 40 laila, tulimwahidi Saidina Musa siku 40, ambao utaona funga kwetu sisi imefaradhishwa na waliokuwa kabla yetu pia nao funga walifaradhishwa nao pia wao. Ukija kwa Saidina Isa, wakati watu wake wamemuomba aombe kwa Mwenyezi Mungu wateremshiwe meza ya chakula, tunataka tupate meza, meza ile tule, kisha mbali na kula katika meza hiyo iwe ni idi kwetu, iwe ni idi kwetu sisi kwa wa mwanzo na wa mwisho. Wakafunga siku 30, na waambia bila ya kufungua, yani moja kwa moja, siku ya kwanza mpaka 30 bila kula chochote, siku 30 wakazifunga, ndio ikateremshwa meza. Almuhim ni kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mloamini imefaradhishwa kwenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu. Kwa hiyo nyinyi mnayo ibada ya kufunga ummati Muhammad, na waliokuwa katika umma musabiqa, umma waliopita kabla yetu pia nao walikuwa na ibada ya funga. Lengo la kufaradhiwa funga kwa waliokuwa kabla yetu na sisi ambao kwamba tumekuja baada ya wao, la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wachaji Mungu. Kwa sababu ibada ya funga, ubora wa ibada hii ni ya saum, humfikisha mtu katika takwa, humfikisha mtu katika uchaji Mungu. Ndio utamwona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoizungumza hadithi yake akiwahutubia vijana, ya ma'shara ash-shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji. Enyi kongamano la vijana, yoyote kati yenu anayeziweza gharama za kuoa basi na aoe, kwa sababu kuoa kwanza litakufumba jito lako kule kuoa, sababu utakuwa una mahali pa kuangalia kile ambacho kwamba wakitolea jito nde, utakuwa uko nacho ndani ya nyumba, utakuwa wakiangalia na ni halali kwako. Kisha itakuwa imekudhibitia wewe sehemu zako za siri kwamba zina mahali pa kwenda kudhibitika. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, waman lam yastati', na ambaye kwamba hawezi, manake gharama za kuoa hana, hawezi kumiliki mke na kumweka, huyu fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wija, ajilazimishe na kufunga, kwa sababu funga kwake itakuwa ni kinga. Kwa hiyo yule ambaye kwamba ameoa anapo mahali pa kwenda kupeleka hisia zake zikimpanda hisia, na yule ambaye kwamba hajaoa yeye ajilazimishe kufunga, kwa sababu funga itampandisha kumfikisha mahali imkinge na mawazo machafu au na fikra za kutamani kitendo kile ambacho kwamba hajaweza kugharamia mwenye kuweza kumtekelezea masala ya hisia zake. Kwa utaona ibada ya funga ni ibada moja muhimu sana na ina ubora sana kati yetu sisi Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam yutuambia katika hadithi, as-sawmu junna, hadithi maarufu ambayo kwamba hata watoto wadogo hadithi hii waijua. Saumu ni kinga ya kukinga na mengi. Na mbali na sherhe, mbali na maelezo mengi, uangalie tu huu mwezi wa Ramadhani namna ulivyo na namna harakati za Waislamu namna zilivyo, utaona bila shaka saumu ni kinga. Muislamu yule yule ambaye alikuwa hawezi kukaa mpaka kila baada ya dakika 2 dakika 3 awe atafuta sigara, pakti ya sigara kwake ikawa labda haimalizi masaa 4. Muislamu huyo huyo ndiye ambaye kwamba ataweza kujikinga kutoka kutokeza alfajiri mpaka mwisho wa kuzamia jua, hatovuta hata moshi kidogo. Nini kilichomfanya asiweze kuvuta sigara? Aiheshimu na iwaitukuza ibada ya kufunga kwake. Muislamu ambaye kwamba alikuwa hawezi kukaa bila ya mwanamke, kila weekend labda ana mwanamke ndani ya nyumba yake, au kila siku ana mwanamke yuko naye. Muislamu huyo huyo ndiye ambaye kwamba wakati wa Ramadhani atamwambia huyo mwendani wake kwamba Ramadhani imeingia, hatutoonana tena. Ni vibaya kwamba iwe itakuwa maasia nkana kwamba tunaona Mungu yuko ndani ya Ramadhani peke yake, nje ya Ramadhani Mungu hayupo. Lakini huyu huyu ambaye kwamba yumuasi Mwenyezi Mungu nje ya Ramadhani, Ramadhani ikiingia, ile ibada ya funga yamzuia yeye kufanya yale machafu aliyokuwa yafanya kila siku. Vile vile katika uraibu mwingine wowote uwao, mvutaji bangi hatovuta mtana mzima mpaka jioni, mlaji miraa naye pia hatokula mpaka jioni. Kila mmoja mwenye uraibu, uraibu wake hataufanya katika ibada ya funga, atasubiri mpaka funga imalizike, ima kumalizika kwa mwezi mzima wa Ramadhani au kuimaliza funga kutoka asubuhi mpaka jioni, kisha ndo atarudi katika uraibu wake. Kwa utaona asaumu junna, saumu ni kinga, humkinga Muislamu na mengi, humuhifadhi Muislamu na mingi sana. Pokewa habari, hatujui ni habari ya kweli ama ni habari ya urongo. Tuambiwa kuna kijana sehemu za Matuga, watu wafungua mwadhini yake enda kafungua na Mungu kaa akazimia.
Tende ziko hapo, amewekewa na maji, amewekewa na juisi, amewekewa labda na uji, kahawa ipo, chai za moto ziko hapo. Basi kwa ile hamumu alokuwa nayo yeye ya uraibu wake kwamba yule mungokaa kila wakati, akisikia adhana ile Allahu akbar Allahu akbar ya maghrib, ametoka vipande vyake majani yake mungokaa ametafuna, kuja kumeza ile maji ya ile mungokaa amezimia, kupelekwa hospitali. Nini? Yeye amejitunga mtana mzima, hakula ile majani, lakini alipoona sasa saumu ishakatika, wataniingia katika majani yangu. An Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wardah, hadithi yapokewa na Saidina Abu Huraira atupokelea ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume yuatuambia, mtume yuasema as-sawmu junna, saumu ni kinga, fala yarfuth, mtu wakati amefunga asifanye upuzi, asipozokwe, yani kusema maneno yasiyofaa, wala yajhal, wala asiwe mshari, asiwe mkorofi, asiwe mwenye kupiga wenzake. Wa in imru'un qatala, asema mtu akimjilia kutaka kumpiga, au shatama, ama amekuja ataka kutukanana naye, faliyaqul inni saimun marratain, aseme mimi nimefunga mara mbili, inni saimun inni saim, mimi nimefunga, mimi nimefunga, kuonesha ya kwamba ndani ya hii ibada ya kukinga wewe kutofanya maasia, ima ya kupigana au kutukanana. Kwa hiyo saumu ni kinga, itakukinga wewe kutotukanana na wenzako, itakukinga wewe kutopigana na wengine. Ambayo ndugu zangu Waislamu, ni vizuri mtu kujikinga na maasia, ni vizuri mtu kujikinga na maovu, lakini isiwe kujikinga kwake na maovu ni kwa fatra, kwa kipindi fulani. Ndio maana siku moja kuna bwana mmoja alikuwa katika viwanda vya Maka. Kule Maka tuambiwa hakuna kuua mbu, hakuna kuua, yani hakuna kuua, usiwinde, usiue chochote, mpaka nzi pia watunge, usiue katika viwanda vya Maka. Basi bwana mmoja Muiraq alikuja amepiga mbu akafa. Akaenda akachukua fatwa kwa bwana, mwambia nimeua mbu, hukumu yake nini? Akamuuliza, wewe watoka wapi? Mwambia natoka Iraq. Akamwambia, qataltumul Husaina, nyinyi mlimuua Saidina Husain huko, walam tasalu anil fatwa, wala hamkuuliza fatwa yoyote. Leo waua mbu tu wauliza fatwa. Yule Saidina Husain kule mlomuua mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitwa kando, mwili kando. Huyu mbona hamkuuliza fatwa yake? Na mara nyingine mtu aweza kuwa katika viwanda vya Maka, mtu akaja labda kumsukuma, akamwambia na bahati wewe, tuko Maka, kioja turudi zetu Kenya. Yaani kana kwamba Mungu yuko kule Maka peke yake kile kipindi cha wakati wa hija. Mbona bahati wewe, ni hivi tuko huku tu. Lakini hebu nitafute tafute kisauni kisauni, tukirudi kule unifanyie fanyie upuzi kama huu. Ndani ya saumu, ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam yotambia, wa in imru'un qatalahu au shatama, mtu amekuja kukutukana au kukupiga, kutaka kupigana na wewe, faliyakul inni saim, mtu aseme mimi nimefunga. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi, walladhi nafsi biyadihi, na apa na ule ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake, la khulufu famis saimi, wallahi ile harufu mbovu inayotoka kwenye kano la aliyefunga, atyabu inda Allah, ni mzuri sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min rihil miski, kuliko harufu ya miski. Jamani, tuambie nini wazi, hii harufu si nzuri kwetu sisi baina yetu, ni nzuri inda Allah, ni nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min rihil miski, kuliko harufu ya miski kwa Mungu. Sisi kwetu miski ni mzuri na mafuta manuketo mazuri, ile harufu ya mdomo ni mbaya. Isiyo kwa kuwa umeambiwa hii harufu ya mdomo ni mzuri kuliko harufu ya miski, ukawa wewe saa 8 za mtana waja kumzungumzia mtu karibu na pua zake, na wakati wajua tu harufu sio. Jitunge, ile harufu hakuna mtu mwenye kuweza kuivumilia. Siku moja niko nyumbani na mamangu nazungumza naye wakati wa saumu kama hivi. Wakati nazungumza naye harufu si mzuri, anaambia baba, hebu songea kando kidogo alafu uzungumze. Mimi nikasongea kando nikazungumza naye mamangu. Kisha nikamwambia mama, lakini si wajua hii harufu hii Wewe ni muallima mashallah, wajua hii harufu kwamba ni mzuri. Mama akanambia maneno haya haya, atyabu inda Allah. Hadithi nkuja yatuambia kwamba hii harufu ni mzuri kwa Mwenyezi Mungu, si kwangu mimi baba. Hii harufu kwangu mbovu. Kwa hiyo unapozungumza jaribu mdomo uweze kuufita, si kufunga tu. Ukikaa muda mrefu bila ya kula, lazima mdomo utanuka vibaya. Usiku mzima umekaa, asubuhi ukiamka ule mdomo, kwa sababu umeufunga muda mrefu na hukula, lazima mdomo utakuwa unuka vibaya. Pendelea kupiga mswaki kila wakati, isipokuwa wakati wa funga, lakini pendelea kupiga mswaki. Mtume atuambia, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudhu'in am inda kulli wudhu'in, lau nisingeliona uzito kwa ummati wangu ningeliwaamrisha wapige mswaki kila wanapotawadha. Ni ile ni uzito, sikutaka kuamrisha, lakini lau si uzito ningeliwaambia kila wanapotawadha wapige miswaki. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa swala utapiga salamu, mwangalie mtu wa kuliani, wa kushotoni, kama kuna kijiharufu fulani hivi kitampata yule mwenzako. Na dini ya Uislamu si dini ya kuudhiana. Mtume amekataza mpaka mtu alokula vitunguu thomo vile asije msikitini, sababu vina harufu mbovu. Cabbage ile umekula usiku, ukija ukiamka lazima itatengeza harufu mbovu mdomoni. Msikitini Mtume amemkataza mtu mwenye kula zile vitunguu thomu kwa sababu vina harufu mbaya. Almuhim ni kwamba hii harufu ambayo kwamba tuiona ni mbovu sisi kati yetu, atyabu inda Allahi min rihil miski, ni mzuri kwa Mwenyezi Mungu kuliko harufu ya miski. Yatruku ta'ama, Mtume asema mtu awe ataata chakula chake, wa sharaba, na kinywaji chake, wa shahwatahu, aate pia na matamanio yake, min ajli, kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Falsafa ya funga ukiangalia ni kwamba ukiangalia falsafa ya kufunga, kile ambacho kwamba ulikuwa wafaa kukifanya kabla ya kufunga, ukifunga utaambiwa kile kitu hakifai, usifanye. Mkeo wa halali umemuoa ukaozeshwa kwa halali, sijasema kuhala au kukaa kinyumba au come stay, sijasema hilo, nazungumzia ndoa ya halali, ndoa ile ile ya halali, lakini mtana wa Ramadhani ni haramu mkeo. Na lau utamwendea mkeo una miezi miwili wewe utaifunga kwa lile kosa la kumwendea mkeo mtana wa Ramadhani. Chakula chako ambacho kwamba umekitafuta kwa ndia ya halali mtana wa Ramadhani, chakula kile kile ni haramu kwako, na lau kile chakula utakila wapata madhambi wewe, kwa sababu umekula mtana wa Ramadhani. Vinywaji vyako ambavyo kwamba umeviweka frijini vya halali, hukwenda kuiba, hukumpora mtu, hukumsukuma mtu kumbo ukakitwaa, ncha halali, lakini mtana wa Ramadhani tuambiwa haifai kula kile, ni haramu kwako mpaka utakapoivunda saumu yako. Kwa hiyo yote hayo mtu yafanya, yuaata matamanio yake, amuone mkewe amtamani, lakini ajipigie audhu billahi aondoke, asimuendee mkewe. Aone chakula kimepikwa au chakula kiko pale, lakini akiate chakula kile. Aona kila anachokitamani, lakini aviate anavyovitamani nini kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiboresha na kuitukuza ibada hii ya kufunga. Angalia thawabu za funga. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yutuambia katika hadithi, kullu amali ibni adama yudha'af, kila amali ya mwanadamu huongezwa. Huongezwa alhasanatu, lile jema unaokwenda kulifanya, biashri amthaliha, utalipwa 10 mfano wa lile jema moja ulilofanya. Tuambiwe jema moja Mungu yokufanyia mara 10 lile jema. Umetoa shilingi, Mungu yokuandikia umetoa shilingi 10. Umetoa shilingi 10, Mungu ukuandikia umetoa 100. Ukitoa 100, Mungu akupigia times 10 ila 700 dhifin, na mara nyingine huenda mpaka nyongeza 700 kulingana na ule uboreshaji wa amali, namna ulivyoiboresha kwako. Kila amal inakwenda namna hiyo, illa sauma. Lakini Mtume asema isipokuwa saumu. Katika hadithi al-Qudsi waambia isipokuwa saumu peke yake. Hii saumu Mtume asema fa innahu li wa ana ajizi bihi, saumu ni yangu mimi na mimi ndiye mwenye kuilipa ile saumu.
Siwaambii kwamba ati mna 10 over 10 katika saum, siwaambii kwamba mna 100 chini ya 100 katika saum, siwaambii mna alifu chini ya alifu, lakini as-saumu li, saumu ni yangu, wa ana ajizi bihi, na mimi ndiye mwenye kuilipa funga. Ala sabili mithal, twende tukafanye kazi sote hapa ndani msikitini kwa bosi, tufanye kazi yoyote hiyo, ima ni kumtekea maji au ni kumfutia nyumba yake, iwe ni kazi yoyote tumepewa kwa bosi. Bosi atulipe sote hapa shilingi 2000 bwana, kwa kazi yenu ya siku nzima shilingi 2000. Alafu ambie bwana mmoja, wewe nitakulipa ofisini, wewe ndio ofisini uje uchukue malipo yako. Bila shaka sisi ambao kama tumpa 2000 tutaanza kuingiwa na wivu, kwa sababu tunajua ikiwa sisi tumpa 2000 hapa nje, huyu anayekwenda kwa ofisini atapewa ngapi? Atapewa nyingi bila shaka, sio? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwambia kullu amali ibn Adam lahu, kila amal anayo mwenyewe, iwe ni 10 chini ya 10, iwe ni ngapi chini ya ngapi, akifanya hichi atapata hichi, illa sauma, isipokuwa funga, fa innahu li wa ana ajizi bihi, hiyo funga huwa ni yangu na mimi ndiye mwenye kuilipa. Kwa hiyo usiulize yale malipo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalipa wale wenye kufunga. Na kuna ibada nyingi ambazo kwamba utaona malipo yake hayana kipimo. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mwenyezi Mungu yutuambia wale wenye kuvumilia, wenye kuwa na subra, malipo yao wanayo yasiyokuwa na hesabu. Manake hayana kiwango maalumu katika malipo. Ndugu zangu, hadithi hii ikaja ikazungumza tena ikasema as-sawmu junna, saumu ni kinga minan nar, ambayo kwamba itakukinga wewe na moto wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala khulufu fami saimi, na wallahi harufu mbovu ya ule mdomo wa mwenye kufunga, atyabu inda Allahi ta'ala min rihil miski, ni bora zaidi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kuliko harufu ya miski. Wa in jahila ala ahadikum jahilun, na endapo mshari akikufanyia ushari wakati wafunga, wa huwa saimun, mtu amefunga akaja mtu kukufanyia ushari au kukutokoza au kukufanyia kitu kibaya, faliyaqul inni saimun, mtu aseme mimi nimefunga. Maana katika ibada kama hii sihitajiki kufanya haya ambayo kwamba wewe wanifanyia. Ukija kwenye hadithi nyingine, Mtume yutuambia inna fil jannati baban, katika pepo kuna mlango yuqalu lahu ar-Rayyan, mlango huo waitwa ar-Rayyan, yadkhulu minhu as-saimuna, mlango huo wataingia wenye kufunga peke yake, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, hakutoingia yoyote mwingine isipokuwa wale ambao kwamba wamefunga peke yake. Yuqalu, kutasema siku ya Kiyama, aina saimuna, wako wapi wenye kufunga? Fayaqumuna, watasimama. Wakishasimama, fa idha dakhalu, wakishaingia kwenye huo mlango, ughliqa, mlango huo utafungwa. Falam yadkhul minhu ahadun, hakutoingia katika mlango huo yoyote. Wana mlango maalum wenye kufunga waitwa Ar-Rayyan, pepo maalum. Hii ni pepo ya wenye kufunga peke yao, hakuingii mwingine isipokuwa waliofunga. Kisha lisaimi farhatani, tuambiwe yule mwenye kufunga ana furaha mbili. Farhatun inda fitrihi, furaha huipata wakati wa kufungua mwadhini, wa kufungua ile saumu yake. Na nyinyi wenyewe mwaiona ile furaha ambayo kwamba huwa wakati wa kufungua, si kwa watoto wala si kwa watu wazima. Mtu atakaa amechoka maskini, avuta tasbihi, mara tasbihi amesahau idadi, tavuta mara mwisho avuta hasemi chochote, maanake saumu imemwingia, imemwathiri. Lakini akisikia ile adhana ya magharibi tu, ile nguvu anayoipata haijulikani kutoka wapi, mbio akatafuta tende zake akafungua mwadhini, ana furaha kubwa sana wakati ule. Basi furaha ya kwanza mwenye kufunga huipata ule wakati wa kufunga. Wa farhatun inda liqa'i rabbih, na furaha nyingine ataipata mwenye kufunga wakati amekwenda kukutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akaenda kimuonesha yale malipo ya funga yake, furaha yake itakuwa mara mbili kuliko ile aliyokuwa ameipata wakati wa fungua funga yake. Ay yafrahu fi dunya, kwamba atafurahi hapa duniani wakati al-iftar, wakati wa kufungua ile funga yake, wa yauma aljazai, na wakati wa malipo pia, fil akhirati, huko akhira, hina yalqa thawaba siyami, wakati atakapokwenda kuzipata zile thawabu zake za kufunga kwake. In akhlasahu lillah, lakini kwa sharti ni kwamba ile funga yake aiweke Ikhlasi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sababu zipo funga ambazo kwamba itakuwa ni ndaa tu na kiu, lakini kwa Mwenyezi Mungu huna kitu. Man lam yada' qawla az-zur wal 'amala bihi wal jahla falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Mtume yuwasema katika hadithi ya kwamba ikiwa mtu hatoata urongo au kuufanyia kazi urongo au mambo ya kipuuzi hawezi yaata, basi pia Mwenyezi Mungu hana haja kwake aate kula na kunwa. Bora ule unwe kuliko wewe utafunga lakini huku wazungumza urongo, watu kazini kwako ni urongo, maneno ya kipuuzi puuzi ndio uko nayo, kwako wewe itakuwa ni ndaa na kiu, lakini kwa Mwenyezi Mungu huna kitu. Sababu yale ambayo kwamba yafaa mtu awe atajipamba nayo katika funga, wewe hukujipamba nayo. Ndio katika ikhlasi tuambiwa man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban, yoyote atakayesimama katika usiku wa cheo kwa iman na kwa kutarajia thawabu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yale aliyoyatanguliza katika madhambi yake. Wa man sama ramadhana, na yoyote mwenye kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani imanan wa ihtisaban, kwa kuamini kwamba hii ni sheria, wa ihtisaban, na kutarajia thawabu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, pia husamehewa madhambi aliyoyatanguliza. Ndio tuambiwe aljum'atu ila aljum'a wa ramadhanu ila ramadhana, Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, kafaratun fima bainahum, kuna umsamaha kati ya hiyo Ijumaa mpaka Ijumaa na Ramadhani mpaka Ramadhani, lakini inijtunibatil kabair, ikiwa mtu atajikinga na madhambi makubwa makubwa. Kuna madhambi ni makubwa na kuna madhambi ni madogo. Biidhnillahi ta'ala tutakuja kuzungumza siku za mbeleni, lakini almuhim ni kwamba Ramadhani mpaka Ramadhani kuna msamaha Mola Subhanahu wa Ta'ala hupeana. Mwezi kama huu ndugu zangu, ambao kwamba ndani kuna ibada ya funga, Mtume atuambia idha dakhala Ramadhanu, Ramadhani ikishaingia tu, futihat abwabu samaa, milango ya pepo hufunguliwa yote, wa ghuliqat abwabu jahannam, na milango ya moto yote ikafungwa, wa sulsilati shayatin, na wale mashaitani wakafungwa pia na wakati wa silsila. Yani waatwa wewe dunia na nafsi yako, lakini shaitan hana wakati wa kuja kuharibu saumu, umefungwa. Sasa wewe na nafsi yako na dunia hini, shetani hayupo. Usituambie kwamba nimeshindwa, shetani amenitezea. Shetani hayupo Ramadhani. Wewe na nafsi yako, wewe na dunia ndio umeatwa nazo. Nini yote Mwenyezi Mungu ataka wewe msamaha ukufunike. Zile kheri ambazo kama ziko ndani ya Ramadhani zisikukose mtu kama wewe. Bali mbali na yote hayo ndugu zangu, wakati wa funga ni wakati wa kujibiwa dua. Mtume katika hadithi asema thalathun, kuna watu aina tatu, haqqun ala Allahi, ni haki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alla yarudda lahum da'wa, asiregeshe maombi yao. Kuna watu aina tatu wakinyanyua mikono hao, basi Mwenyezi Mungu ni haki huwa maombi yao hayaregeshi. Asema as-saimu hina yuftir, mwenye kufunga wakati wafungua. Ule wakati wafungua, tia dua, usiwe tu ni mbio kwenda kula tende na kula viazi. Tia dua kwanza, omba unachokitaka katika dunia yako na akhira yako. Huna mke, omba mke mzuri. Huna kazi, omba kazi nzuri. Huna jamii nzuri, omba jamii nzuri. Huna majirani wema, omba majirani wema. Wakati ule waivunda saumu yako baada ya kufunga, pale nyanyua mikono kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, peleka maombi uyatakayo. Manake ni haki kwa Mwenyezi Mungu kuyajibu maombi yako yule mwenye kufunga wakati wafungua funga yake. Huyo ni mtu wa kwanza. Walmadhlumu hatta yantasir, na ule aliyedhulumiwa mpaka atakaponusurika. Umedhulumiwa kiwanda, undhulumiwa senti, undhulumiwa simu, chochote kile ulichodhulumiwa, wakati umedhulumiwa, basi maombi yako wakati wanyanyua kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni haki Mwenyezi Mungu maombi yale asiyaregeshe bila ya kuyajibu. Na mtu wa tatu, walmusafiru hatta yarji'a, na mwenye kusafiri mpaka atakaporejea kutoka kwenye safari yake. Aliyoko safarini maombi yake huwa yajibiwa haraka. Kwa ndugu zangu Waislamu, saumu ina ubora mwingi. Saumu ni kinga, saumu ina kheri, Kwa Mola huko tumewekewa mlango mzima Ar-Rayyan, kwamba huo ni wenye kufunga. Mbali na hivyo ni kwamba mwenye kufunga maombi yake anapoomba wakati yofungua funga yake, Mwenyezi Mungu maombi yale huwa hayaekei pazia. Katika dhulma tuambiwa ittaqu da'watal madhlumi, iogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa. Falaisa bainahu wa baina Allahi hijab, hakuna kati ya dua ya mwenye kudhulumiwa na kati ya Mola Subhanahu wa Ta'ala pazia yoyote. Dua yenda moja kwa moja ya mwenye kudhulumiwa. Na mwenye kufunga pia sura hiyo hiyo, kwamba mwenye kufunga wakati akiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humjibu maombi yake kwa haraka. Mbali na hivyo, ndugu zangu, hizi saumu zetu ambazo kwamba twazifunga zitasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuombea kheri sisi. Mtume sallallahu alayhi wasallam yosema katika hadithi, as-siyamu wal-Qur'anu, saum na Qur'ani, yushaffi'ani lil'abdi, zitamuombea mja siku ya Kiyama. Funga itasimama na Qur'ani pia nayo itasimama kukuombea wewe mwenye kuisoma. Masikitiko ikiwa Ramadhani imeanza mpaka leo saumu ya 10 tumefika, hujasoma hata labda sura moja kila siku. Ni masikitiko na ni hasara, kwa sababu ni mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Qur'ani. Mavuno ya Qur'ani yapatikaniwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ni hasara ya kuendea ikiwa Ramadhani itakwenda mpaka imalizike hukupata kumaliza hata kusoma juzuu moja ya Qur'ani, hukupata kusoma hata japo labda sura 5 sura 4 katika Qur'ani. Ni masikitiko. Lakini kwa aliyesoma, kwa aliyefunga, vitu viwili hivi vasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuombea yule aliyevitumikia. Yaqulu siyam, saum itasimama iseme, ay rabbi, e Mola wangu, inni mana'tuhu at'ama, mimi huyu nilimzuia chakula, nilimkataza, manake hakula kwa ajili yangu, washahawat, na matamaniwa pia nilimzuia, hakuyatekeleza wakati amefunga. Binahari, katika mtana mzima, saumu hiyo yasimama mbele ya Mwenyezi Mungu kukuombea wewe uliyeifunga. Fashafi'ni fihi, saumu iseme nikubalie maombi yangu kwake, manake namuombea huyu, nilimzuia chakula chake hakula, hakunwa huyu, hakutekeleza matamanio yake wakati wa mtana wa Ramadhani kwa ajili yangu mimi funga, basi nikubalie maombi yangu ninayokuomba Mwenyezi Mungu kwake yeye. Wayaqulu alquran, na Qur'ani nayo pia isimame iseme, mana'tuhu an-nawma bil-layl, nilimzuia huyu kulala usiku mzima, alikuwa yuanisoma tu. Fashafi'ni fihi, basi Mwenyezi Mungu nikubalie maombi yangu kwake yeye. Fayushfi'ani, Mwenyezi Mungu ayakubali maombi ya Qur'ani na maombi ya saumu. Isiwe tu saumu yetu ndugu zangu ni mujarrad tu wa saumu, yani iwe ni saumu tu, saumu yako labda ndani haina lolote, ni funga peke yake, ni hasara. Funga ndani ipatikaniwe qiraatu alquran, kupatikaniwe kusoma Qur'ani ndani. Funga yako ndani ipatikaniwe sadaqa, yani wakati imefunga pia nimetoa na sadaqa, hata kama ni kumpa mtu maji. Afdalu sadaqa saqiyul ma, bora zaidi ya sadaqa ni kunywesha mtu maji. Yale maji unaokuja nayo mganyie mwenzako. Unapomfunguza mtu wapewa ujira wa kama aliyefunga bila ya kupunguziwa lolote. Funga mbali na kuiwekea qiraatul Qur'an, mbali na kuwekea sadaqat, iwekee ukweli ndani. Umefunga na ulikuwa mkweli. Iwekee uaminifu ndani, umefunga na umwaminifu. Iwekee kila aina ya sifa nzuri ya mu'min ambayo kwamba yatakikana mu'min kuwa nayo ndani ya funga yako. Lakini kuna watu wao akishafunga yeye nkulala mchana mzima, atamka jioni saa 11 hapo atafute mama viazi alipo, anunue viazi vyake vya shilingi 10, apitie mahali achukue maji yake mineral water, aje zake msikitini kaa. Hakuswali fajri, hakuswali dhuhuri, hakuswali asri, ameingia hapa saa 11:30 ama saa 12 kasoro, atakaa asubiri, akishafungua muadhini aswali maghrib mpaka kesho tena maghrib. Ambao ni masikitiko makubwa ndugu zangu, ni hasara kubwa wazikosa wewe. Hata ibilisi akija siku ya akifunguliwa ile siku ya Eid, akifunguliwa akija akuta ile kazi aliyoifanya haijaharibika, iko pale pale, yuendeleza tu. Kuna watu ibilisi atakuja kujuta kwamba kazi aliyoifanya miezi 11 hakuna, yuanza upya kukupoteza wewe. Na kuna watu akija kupata uko pale pale ulipokuwa, Amefungwa ibilisi na sheitani, lakini akija akukuta mwanadamu pale pale alipokuata uko pale pale. Alikuata mzinifu akupata vile vile, amekuata mlaji miraa uko pale pale, amekuata katika kila sifa mbaya yokupata uko vile vile ulivyokuwa. Kwa sababu kuna watu Ramadhani yao huwa ni mtana peke yake, usiku maasia kama kawaida. Akishafungua Ramadhani yeye basi muuzaji bangi yuko mahali gani ampate, apate kipande chake cha bangi avute kama kawaida, atafunga baada ya dhana ya pili. Mlaji miraa vile vile naye pia miraa yake atanunua ile saa 12 akishafungua mwadhini, baada ya iftari miraa mpaka saa 10. Mzinifu mkewe yuko vile vile, labda na mwanamke ndo mwenye kumpikia na mwenye kumpakulia, mwenye kumgharamikia na kila kitu, na atanulia na Idi, nguo za Idi mwanamke huyo, na hawajaoana, yuko naye ndani ya nyumba. Sasa huyu mwanamke ndiye anayekupikia na kukuhudumia na kukufanyia kila jambo katika nyumba. Ni haramu zile zinazoendelea pale. Chakula ulichokupikia mwanamke wa haramu, nguo anayekufulia pia ni mwanamke wa haramu, daku unalokula pia limpikwa na huyo huyo mwanamke wa haramu. Yaani wewe uko katika haramu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa Ibilisi akija kufunguliwa ile siku ya Eid tarehe 1 Shawwal, akuja kufunguliwa kuatiliwa kwamba aje aendeleze zile mission zake, aje kukupata pale pale. Nilimwata na maasi haya nampata pale pale. Bali kuna watu Ibilisi akija akuta wamesamehewa wote. Yaani yale maasi aliyokufanyisha kwa miezi 11, yale maasi yote yampomoka, hakuna, yuanza alifu kwa kijiti Ibilisi akija. Na kuna wengine akija kama alikuwa mfika khe yuendeleza ende mbele, kama alikuwa mfika wau yuendeleza afike ye, na kama alikuwa mfika ye yuanza pale pale kukupitisha kukutanganyia sasa zile herufi za maasi. Almuhim ni kwamba Qur'ani na saum zitasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuombea wewe ambaye kwamba ulizitumikia. Yule aliyeitumikia saum, saumu itasimama kumwombea kheri kwake. Yule aliyeitumikia Qur'ani na kuisoma na kuihifadhi na kuifanyia kila jambo, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu yule aliyejifundisha Qur'ani na akaifundisha. Wewe umeijua na ukamjulisha na mwenzako. Basi kwa uchache, ndugu yangu Muislamu, fanya kwa siku japo pepa 2 au pepa 4, au kila swala pata angalau pepa 2, soma tu pepa 2 huku na huku, huku na huku kwa 4, nenda zako nyumbani kwa kila siku. Kwa uchache Ramadhani ikiisha angalau juzuu 30 umezikamilisha kuzisoma, kwa sababu ndiyo mwezi wake hunu. Zile kheri ambazo kwamba wazifanya nje ya Ramadhani, malipo yake ndani ya Ramadhani ni tofauti na malipo nje ya Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zangu, saumu ni ibada moja tukufu sana, na Ramadhani pia nayo ni ibada moja tukufu sana. Saumu ya Ramadhani si kama saumu nje ya Ramadhani. Mwezi huu unakuja ni kama feva kwetu, twapewa kwa mwaka mara moja, kuja kututakasa, kuja kutusafisha, kuja kututengeza tabia zetu. Yule ambaye kwamba alikuwa hajui kutoa ndani ya Ramadhani atajua kutoa. Ambaye kwamba alikuwa ni mshari, Ramadhani itamfanya asiwe mshari. Yule ambaye kwamba alikuwa ana fujo, Ramadhani ikiingia fujo huliata. Kila alokuwa na matatizo, matatizo yale utaona ndani ya Ramadhani huyaepuka na kuyaata matatizo kama yale. Ramadhani imekuja kutusafisha, kututengeza sisi. Basi ndugu zangu, huu utengezaji ambao kwamba Ramadhani yatutengeza, tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala kutengezeka huku kusiatike ndani ya Ramadhani. Tutengezeke mpaka Ramadhani iishe, ikute Ramadhani nyingine tu katika hali hii hii ya Ramadhani. Ndio wenye kuijua Ramadhani wasema, lau alimtum ma fi Ramadhana, lau mungelijua yaliyoko ndani ya Ramadhani, latamannaitum an yakuna Ramadhanu sana, mungetamani Ramadhani iwe ni mwaka mzima, kwa sababu ndani kuna kheri ambazo kwamba hazipatikaniwi nje ya mwezi usiokuwa huu. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم الف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم والعفو منكم.